Unakumbuka ulivyomfunga Babu Seya bila kosa lolote, kisa kuma mwanamke, ukamfunga Babu Seya na familia yake wote. Umafunga miaka mingapi Segerea? Wamejitetea hawana kosa. Umechukua mpaka mtoto wa mwanafunzi ametolewa shuleni na pingu watoto wake wote, familia yake wote, umeenda kuwafunga jela. Ulanike, ulanike, ulanike msenge wewe, baridi kabisa wewe Kikwete. Ulimfunga Babu Seya bila kosa lolote, kisa mwanamke wako alimba naye kwenye nyimbo na akamtia, ukaumia. Yaani mimi kama rais, mimi unaweza kunitia mwanamke wangu? Usitiliwe mwanamke wako kisa nini? Hilo mwanamke lako Lisalima Kikwete, hilo Lisalima liko bungeni linatoma ngapi na wabunge?
God have mercy upon us.
Linatoma mpaka na watu wa garden wanaofagia garden. Unakuwa busy huko na Samia, Lisalima linatomba huko na nani? Na wafagia majani. Ukaenda kufunga Babu Seya bila kosa lolote na watoto wake wote. Mvulana yule alikuwa na miaka 16, sio 16. Hujajali, mimi sitaki kuona familia yako watu wafie jela kisa wewe ni rais. Ngoja na nyie muda wenu utafika, mtafungwa tena, nyie ndio mtanyongwa. Mtanyongwa hadharani. Ndivyo hivyo unapomfanyia nani? Tundu Lissu sasa hivi. Tundu Lissu namkandamiza afungwe bila kosa lolote, kisa anatakiwa kuwa rais. Watanzania tunampenda Lissu na tunampenda sana. Hata kama Lissu hajawa rais, lakini hatuwataki nyie muwe kwenye government.
My Lord, I wonder.
Hatuwataki hata kidogo, wauaji wakubwa kabisa, mifisadi nyie.
I wonder.
Bila shaka huyu bidada yuko nje ya Tanzania kwa sababu anajiamini isivyo kawaida. Amekuwa akiwavaa viongozi mbalimbali akitoa mtazamo wake, lakini kwake imekuwa tofauti. Mtazamo yake amekuwa akizungumza, lakini huku akitoa matusi mazito kwa viongozi ambao anawavaa. Bila shaka angekuwepo Tanzania angekuwa shawekwa ndani muda mrefu, lakini mpaka wakati huu bado tunasababu manake yuko nje ya Tanzania kama ilivyokuwa kwa Mange Kimambi ambaye yuko nchini Marekani. Sijajua yeye anaishi nchi gani, lakini nitakuja kuambia ni nchi gani anaishi mwanadada huyu ambaye anajiamini isivyo kawaida. Naam, mwanafamilia na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ni ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu kila tunapoziweka kwenye channel yako pendwa ya MCD Sports Zone.